Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ba'd. Ikhwatal iman, mara nyingine tena tumekutana katika ukumbi huu, ukumbi ulio mzuri wa kupeana nasaha ndani ya dini yetu, ndani ya maisha yetu. Leo insha Allahu taala tutagusia sifa moja katika sifa zilizo nzuri za kujipamba nazo mimi na wewe, nayo ni sifa ya alhilmu. Alhilmu maana yake ni upole. Upole. Upole ni miongoni mwa sifa ambayo yatakikana ndugu yangu ujipambe nayo, mimi na wewe tuwe wapole katika maisha yetu. Kinyume cha upole ni babaiko, ni babaiko na kujipa fedheha, kufadhaika, kufanya hili na lile na kwenda huku na kule. Mwanadamu ni mwenye sifa ya upole. Usipate jambo ukaanza kubabaika, ukachukua hatua bila ya kutumia upole na utaratibu kuliangalia jambo vipi vile lilivyo. Upole ukiangalia ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amekwenda kutaja katika aya nyingi, na utapata mara nyingine upole Allah Jalla Jalaluhu amekwenda kukutanisha na kuulinganisha na maghfira ama msamaha. Inna Allaha ghafurun halimun, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na ni mwenye na upole. Ina maana kwamba mwenye hasira hukosekana kwake yeye upole. Mwenye hasira akachukua hatua juu ya hasira alizo nazo, upole hukosekana. Ni vitu ambavyo haviwi pamoja. Unapokuwa na hasira, upole utakosekana, hatua atachukua. Kwa Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mwenye na upole. Ndio tunaona Allah kwa upole alionao na sifa alizonazo Jalla Jalaluhu, anawahurumia viumbe vyake na upole na utaratibu anaochukua katika ulimwengu huu. Mwanadamu anapokosa sifa hii ya upole, basi huchukua hatua mara nyingine ambayo sio nzuri, mpaka karibu mambo pia, alafu baada yake analeta majuto. Ndoa ngapi ikhwatal iman zilizokwenda kuharibika kwa sababu ya upole umekosekana ndani. Mwanamume ameona message imeingia ndani ya simu ya mkewe. Tunajua sisi simu namna vile ambavyo zina fitina nyingi, zina mambo mengi. Message anaona imetumwa kwa bahati mbaya, ilikuwa haikukusudiwa kuingia kwa simu hiyo. Tayari mwanamume anashindwa kuchukua upole na kuuliza kwa utaratibu, yeye anaanza kuchukua hatua na kuanza kujenga hasira na babaiko na kuanza kupiga pengine pia, mpaka inafikia kwamba anakwenda kutoa talaka. Anatoa talaka, upole umekosekana. Kwa sababu gani? Ameona message imeingia ndani ya simu ya mkewe bila ya kuuliza ni vipi bibi yangu, message hii ni vipi, akamsikiza jawabu atakalojibiwa. Haya ni katika matatizo ambayo yamo katika majumba yetu. Wanaume hawana upole na utaratibu, wana sifa ya hasira. Jambo dogo amejenga hasira, anashindwa kuchukua utaratibu na kujua uhakika wa jambo vipi, namna vile lilivyo. Kuwa mpole ndugu yangu Muislamu, kuwa mpole ndani ya nyumba yako, uwe na sifa ya utaratibu na kufuatilia jambo kisawasawa. Siwe tu umeona jambo ukachukua hasira, alafu baada yake unakuja kuleta majuto kwamba umechukua hatua ambayo ni kinyume na dhana zako na fikira zako ulizokuwa nazo. Vile vile dada yangu pia, kuwa na sifa ya upole katika nyumba yako. Usione mfano kama huo kwenye message ya mumeo, Ukaanza kuleta nini vurugu, ukaanza kujenga hasira, ukakosa upole, ukachukua hatua ya kuondoka nyumbani kwako kwa dhana ya kwamba mumeo pengine ana mwanamke mwingine, ile hali ni kinyume ya dhana yako na fikira zako. Kuwa mpole, kuwa mtaratibu, utafaulu katika maisha haya ya ulimwengu na utajenga mahaba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile utajenga mahaba kwa mumeo na watu wengine. Tusiwe na sifa ya hamaki hamaki, ikhwatal iman, tusiwe na hamaki, tuwe na utaratibu na upole katika maisha yetu yote ambayo tunaishi. Hata kazini, kuwa mpole, kuwa mtaratibu. Ukifika ukipata habari fulani kazini, ifuatilie kwa utaratibu. Waweza kuchukulia kwamba kumefanyika hivi, kumesemeka hivi, ukajenga hasira na bosi, ukajenga hasira na wafanyikazi wenzio, kumbe ni kinyume cha vile ulivyosikia. Binadamu sio wote wana tabia ya kupandikizia pandikizia mambo, ukachukua hatua ukaharibu kazi yako, kumbe si vile ambavyo umeyapokea maneno hayo. Tuweni wapole ikhwatal iman. Kufikia hapa tutakoma. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe na sifa hii ya upole ili tuweze kufaulu katika maisha yetu haya machache ya dunia hii. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.